Chebe katika dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza Ahly anachukua ushindi hapa. Imekaaje kwako na mtazamo wa wanasimba, mtatoboa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwetu sisi ni masikitiko wana Simba, kwa sababu mategemeo yetu ilikuwa kwamba kwanza katika michezo yote ambayo tumewahi kucheza klabu bingwa hakuna mchezo ambao kwetu tulikuwa tunaona kama ni mchezo mkubwa kama mchezo wa leo, kwa sababu Simba kuanzia viongozi, mashabiki walikuwa na matumaini kwamba Simba lazima mfunge National Ahly sio chini ya goli 3 ili aweze kujihakikisha kwenda nusu finali. Kilio cha wana Simba sio robo finali, kilio cha wana Simba ni kufika nusu finali. Lakini mchezo wa leo Benchika ameanza na viungo watatu nyuma. Kwangu mimi binafsi hakutakiwa aanze na viungo watatu, ilikuwa inabidi aanze na Ngoma na Kanuti.
Mngewaweza sasa mkianza wawili.
Yes, vizuri kimpira, kwa sababu wewe uko nyumbani, maana yako inabidi ushambulie upate matokeo. Lakini akaanza na viungo watatu, lakini mimi nikaona kimuonekano kimpira haikuwa sahihi. Lakini mbele akaenda akamsimamisha Kibu kama namba 9, Chama katoka pembeni. Lakini Chama kutoka pembeni kuna wakati mwingine anakuwa ni mzuri, wakati mwingine sio mzuri. Sisi ilikuwa inabidi tuanze na namba 9 mbele, asimame Jobe. Ushaelewa bwana?
Lakini hao wakina Jobe, wakina Fredi ndio wachezaji ambao mnasema mmepigwa.
Sisi kama nikupigwa Simba sisi tushapigwa zaidi ya misimu 4 sasa. Misimu mitatu mfululizo tunapigwa.
Tajiri muda huo yuko wapi? Anatoa hela au atoi?
Ili tu mimi niwasaidie wana Simba wasihangaike sana. Tumshukuru kwanza Tuageni. Tuageni ndio mtu pekee anayepambana hii timu.
Mangungu.
Mangungu ni mwenyekiti. Tuageni ni mwenyekiti wa bodi. Mangungu anasimamia mali za wanachama. Tuageni anasimamia mali za bosi. Lakini mimi nataka niwaambie wana Simba waendelee kuiombea Simba. Simba tunaelekea kubaya. Siri iliyokuwepo ni kubwa sana, wala hakuna haja ya kutukana. Tunapitia mapito makubwa sana, na haya ni maumivu makubwa sana. Lakini kama Simba wanajitambua, viongozi wa Simba wana jicho la tatu au jicho la mwisho kuangalia. Hii full house ni mahaba makubwa sana ya mashabiki wa Simba.
Hapo ndo sasa wenzenu wanasema hamasa zenu za mchezo mmeziweka nje zaidi ya uwanja kuliko ndani. Mnawaita mashabiki na mnakuja, lakini katika pichi pale hamchezi. Yaani mmeweka nguvu kubwa nje.
Bara la Afrika lina zaidi ya timu 1000, lakini siku ya siku ukifanya uchambuzi unaweza ukawa na timu kama 800, lakini kwenye timu 800 umeenda ukutana na klabu namba 1 barani Afrika. Au sio bana, ambapo wewe squad yako tunaijua sisi, squad ya Simba haiko vizuri kama ile squad ya misimu 4 5 ya nyuma iliyopita. Unategemea nini? Tushukuru Mungu kwa tumefungwa goli 1.
Kwa hiyo angewafunga ngapi?
Kama National Ahly kwa siku ya leo angekuwa ameamka vizuri, tulikuwa tunachezea nunge 5.
Uchebe, mtu tuwekeni hili wazi. Shida ni nini? Wachezaji, kocha ama ni nini?
Tuna kocha mkubwa, kocha mzuri. Uwezo wa wachezaji wetu umeishia hapo kutufikisha robo finali. Na ndio maana mchezo wa leo umeamuliwa na high quality wachezaji wa National Ahly. High quality wachezaji wetu sisi imekuwa ni slow. Kwa mfano, full back namba 2 Shomari Kapombe unamuona hana uwezo wa kupanda na kushuka. Goli si imeanzia kwake lile.
Uchebe, katika mechi ya African Football League 2-2 walikuwa hapa au wote mnaosema wana quality mbaya, lakini Ahly ilikuwa na first 11 yake tofauti na leo ambayo imekuwa na wachezaji ambao hawapo baadhi.
2-2. Maana yake wachezaji wa Simba wamechoka, wametumika kwa muda mrefu. Hilo mashabiki waelewe. Mashabiki wa Simba waelewe. Wachezaji wa Simba mashabiki wa Simba waelewe, wachezaji wa Simba wamechoka kwa muda mrefu. Lakini pia hata usajili wanaotufanyia unakuwa sio usajili ule ambao unaendana na klabu. So ushanifahamu? Mimi tu niwaambie mashabiki wa Simba, Mo hatoi pesa ya usajili kwa sasa. Kuna matatizo yapo ndani ya uongozi. Haya matatizo
Kwa hiyo kina Jobe anawasajili nani?
akina Jobe tuage nane, akina Jobe, Fred, Baba Kasali, hii ni kazi yake ya mwenyekiti wa bodi tuage nane, anafanya usajili huo. Matatizo yaliyokuwepo Simba siku akiyatatua, au sio bana, Mo atatoa pesa. Simba wakitaka jambo lao huwa linakuwa. Fili alikuwa sio kuondoka Simba, Baleka alikuwa sio kuondoka Simba, kuna matatizo. Na kama ukijua Simba kuna matatizo, kama juzi umemsikiliza vizuri mzee Kaduguda, ulibainisha kwamba ndani ya Simba kuna matatizo. So ushanifahamu? Okay, matatizo yaliyokuwepo Simba wakiyamaliza kuyatatua, Simba itakuwa bora na Simba itakuwa nzuri na Simba itakuwa ni usajili ambao ni mzuri. Lakini bila matatizo yaliyokuwepo Simba kuyatatua, Simba hatuwezi kufanya usajili uliokuwa bora. Sisi ndio tu mashabiki ndio hatujui kwamba kuna matatizo, ila Simba kuna matatizo ya uongozi. Ushanifahamu? Basi Mo Dewji atoe pesa za usajili. Bara la Afrika lina zaidi ya timu 1000, lakini siku ya siku ukifanya uchambuzi unaweza ukawa na timu kama 800, lakini kwenye timu 800 umeenda ukutana na klabu namba 1 barani Afrika, au sio bana, ambapo wewe squad yako tunaijua sisi, squad ya Simba haiko vizuri kama ile squad ya misimu 4 5 ya nyuma iliyopita. Unategemea nini? Tushukuru Mungu kwa tumefungwa goli moja.
Kwa hiyo angewafunga ngapi?
Kama National Ahly kwa siku ya leo angekuwa ameamka vizuri, tulikuwa tunachezea nunge 5.
Uchebe, mtu tuwekeni hili wazi. Shida ni nini? Wachezaji, kocha ama ni nini?
Tuna kocha mkubwa, kocha mzuri. Uwezo wa wachezaji wetu umeishia hapo kutufikisha robo finali. Na ndio maana mchezo wa leo umeamuliwa na high quality wachezaji wa National Ahly. High quality wachezaji wetu sisi imekuwa ni slow. Kwa mfano, fullback namba 2 Shomari Kapombe unamuona hana uwezo wa kupanda na kushuka. Goli si limeanzia kwake lile.
Uchebe, katika mechi ya African Football League 2-2 walikuwa hapa au wote mnaosema wana quality mbaya, lakini Ahly ilikuwa na first 11 yake tofauti na leo ambayo imekuwa na wachezaji ambao hawapo baadhi.
2-2. Maana yake wachezaji wa Simba wamechoka, wametumika kwa muda mrefu. Hilo mashabiki waelewe. Mashabiki wa Simba waelewe. Wachezaji wa Simba mashabiki wa Simba waelewe, wachezaji wa Simba wamechoka kwa muda mrefu. Lakini pia hata usajili wanaotufanyia unakuwa sio usajili ule ambao unaendana na klabu. So ushanifahamu? Mimi tu niwaambie mashabiki wa Simba, Mo hatoi pesa ya usajili kwa sasa. Kuna matatizo yapo ndani ya uongozi. Haya matatizo
Kwa hiyo kina Jobe anawasajili nani?
akina Jobe tuage nane, akina Jobe, Fred, Baba Kasali, hii ni kazi yake ya mwenyekiti wa bodi tuage nane, anafanya usajili huo. Matatizo yaliyokuwepo Simba siku akiyatatua, au sio bana, Mo atatoa pesa. Simba wakitaka jambo lao huwa linakuwa. Fili alikuwa sio kuondoka Simba, Baleka alikuwa sio kuondoka Simba, kuna matatizo. Na kama ukijua Simba kuna matatizo, kama juzi umemsikiliza vizuri mzee Kaduguda, ulibainisha kwamba ndani ya Simba kuna matatizo. So ushanifahamu? Okay, matatizo yaliyokuwepo Simba wakiyamaliza kuyatatua, Simba itakuwa bora na Simba itakuwa nzuri na Simba itakuwa ni usajili ambao ni mzuri. Lakini pia matatizo yaliyokuwepo Simba kuyatatua, Simba hatuwezi kufanya usajili kwa bora. Sisi ndio tu mashabiki ndio hatujui kwamba kuna matatizo, ila Simba kuna matatizo ya uongozi. Ushanifahamu? Basi Mo Dewji atoe pesa za usajili.
Usajili zinatoka wapi? Mfukoni kwa kina Mangungu.
Kuna wawekezaji Main Sport, kuna wawekezaji Mbeta kawekeza, kuna mwekezaji wa wawekezaji wengine wadogo wadogo. Hizi kuna vingine